Karibu mume wangu.
Asante.
Karibu tena.
Asante. Vipi?
Safi.
Salama.
Salama kabisa. Karibu.
Asante. Vipi habari za watoto?
Salama za kazi.
Salama, lakini mchoko wa kazi tu, si unajua tena kazi. Ningependa nipumzike kwanza kidogo.
Pole sana mume wangu.
Asante.
Lakini nahitaji tuongee kwanza kidogo.
Ungesubiri kwanza nipumzike mke wangu.
Please.
Kwa nini?
Kwa sababu nahitaji haya maneno tuyaongee na yaishi kama vile mke na mume, kwa sababu nasikia inaumiza moyo wangu.
Kweli eh?
Please.
Aya, ongea basi.
Mimi mume wangu, ambacho nataka kuelewa ni vitu viwili au vitatu. Kwa sababu gani? Kipindi ambacho tulipooana na hivi sasa mwelekeo wako nashindwa kukuelewa. Sasa hivi unafanya kazi nzuri tu, tena kazi ya ofisi. Lakini ukiingia kwenye jiko langu nakosa hata sabuni ya kusukula masahani. Nakosa uangalie kwanza viti vyako gisi vilivyo. Hata rafiki yako akija ndani ya nyumba yako au jisikie hata haya kabisa, mume wangu, gisi unavyojiweka. Ukiingia katika nyumba za wenzako kama vile wafanyakazi unakuta zinapendeza. Lakini ukiingia mwako unashindwa hata kazi yenye unafanya na venye unajitia viko tofauti. Mimi kama vile mke wako, kadi zako za benki sijui hata kama unaingiaka pesa ngapi, mshahara wako mimi sijui. Kuna neno moja mume wangu lenye nataka nikwambie kwenye Biblia, ukisoma Mwanzo inasema kwamba utamwacha baba na mama utaambatana na mume wako. Na hiyo kuambatana sio tu eti ni ile kuikaa kwenye kitanda kuzaa watoto, hapana. Inaambatanisha mambo mengi. Na hayo mambo ni haya. Nitamwacha mama na vile ambavyo nimeacha kule kwa baba na mama.
Stop, mbona unanipeleka mbali lakini na wakati?
Hata kwanza nikuelezee mume wangu, kwa sababu nashinda kukuelewa. Hauwezi ukafanya kazi, mimi nikose kujua mshahara wako, nikose kujua unapata pesa ngapi, nikose kujua hata kwenye unaweka kadi za kazi kabisa mume wangu. Mimi nashinda kukuelewa. Napasha nikuambie kwa sababu nimekwisha kuacha wazazi wangu kwa ajili yako. Walisema utamwacha baba na mama utaambatana na mume wako. Na wewe kama vile mume wako, kwa nini unaweza kuwa unashindwa kuniambia mke wangu napata pesa kadhaa na kadi zangu ni hizi kama vile mke wako? Na hiyo ndio maana alisema kwanza utakwenda kumwacha baba yako na mama yako mtaambatana na mume wako. Kuambatana sio tu kuzaa watoto mume wangu. Nahitaji mume wangu niambie kosa langu ili nijirekebishe.
Shikamoo baba.
Maraba, haujaenda shuleni muda huu?
Niko bado najiandaa baba, na time sasa.
Unajiandaa nini? Muda umekwenda, nenda shuleni.
Baba, nahitaji hela za kununua mafuta, mafuta yangu imeisha.
Lakini mwe nyumba ni nini? Unanikuta mimi na mama yako sasa hivi tunaongea hapa na niambia maneno ya ajabu. Unaona unaleta maneno maneno hivi, lakini nawashangaa sana. Una miaka 16 sasa hivi wewe.
Lakini watantini maneno gani ya kumwambia mtoto hivyo? Eh? Huyo ni mtoto wako na unapaswa kumgharamia kama vile mtoto wako. Sio kumwambia mtoto maneno kama hayo bwana. Yaani unazaa watoto wengi unashinda kugharamia watoto. Sio vizuri hivyo.
Sio hivi, sio hivyo, ni mtoto wa miaka 16 huyu anapaswa awe anajigharamia.
Hapana. Eh? Mtoto hata akifika miaka 30 wewe ni baba yako unapaswa kumgharamia tu.
Gani hivi? Na mimi nilizaliwa, unafikiri na mimi sio mtu?
Unajichanganya wanaume, sio hivyo.
Hapana, hapana.
Mungu wangu, wewe mume wangu ni nini?
Mimi naitwa Alex. Mbona kama unatokea shule?
Ndio natokea shule.
Ah, mwanamke mzuri. Eh, jina lako nani?
Sasa Tantine.
Tantine. Ah, mwanamke mzuri kweli. Tantine, kwani nakupenda.
Mimi sitaki.
Unamaanisha nini kusema hivi?
Kwetu hajaniruhusu mimi kupenda.
Hivi kabisa unataka unipoteze maishani mwako Tantine.
Mimi sitaki.
Tantine, unajua mimi nakupenda na nitakugharamia kila kitu. Nakubali kuteseka kwa ajili yako Tantine. Naomba unikubali. Tantine, nimesikia jinsi ulivyosema eti upende, lakini Tantine nilikuwa nahitaji namba yako ya simu.
Namba Wangu wa simu?
Ndio.
Okay. 074 99 88 6 19 2.
074 99 88 2. Lakini mrembo kama wewe Tantine.
Bye.
Okay. Twakipata. Tantine, amesema Tantine. Baba, mimi nimeshukuru sana kwa uwepo wako. Yaani umenifurahisha sana. Kama nilivyokuambia nimekuahidi sana kwamba nitakuleta out. Nafikiri chakula chenyewe umekiona, umekifurahia.
Kitamu sana mtoto wangu.
Kweli.
Ha? Tantine. Tantine. Unasikia nini? Tantine. Tantine. Unasikia nini? Tantine. Unasikia nini?
Hata kitu.
Hata kitu. Unajua kama mimi sikuelewi. Wala sikuelewi kabisa. Siku hizi chakula hauli, inakuwa kila saa kulala, hata kujifunza tena ujifunzi ni nini? Niambie kwanza ni nini? Eh?
Nasikia kichwa.
Unasikia kichwa? Ulishakunywa para? Niambie ni nini? Kila saa kulala, kila sio hali yako ni nini niambie. Unasikia nini?
Hakuna.
Makubwa. Tantine, ni nini mwanangu? Eh? Tantine, ni nini mama?
Mama mi
Hmm?
niko
Niambie, niambie mama yangu, ni nini?
mama mimi niko mimba.
Eh? Tantine, unasema nini mwanangu? Uko mimba? Ulifanya nini Tantine? Nilikuwa tegemea usome mtoto wangu mie wapo mie. Tantine ulifanya nini mama yangu? Tantine, ulifanya nini mtoto wangu?
Ndio hivyo. Unisubiri unisubiri kwa
Ulifanya nini mama yangu Tantine?
Mama Tantine, Mama Tantine.
Ulifanya nini? Ah, ni nini bwana? Wewe ndio unaleta yote matatizo hapa we.
Matatizo gani?
Eh? Unakuwa mtu mzima, unakuwa mtu mzima sasa hivi unakuwa miaka 16. Sasa hivi Tantine aisha kuwa mimba. Sasa gharamia mimba ya mtoto wako.
Tantine, we, njoo, njoo, njoo.
Eh?
Una mimba? Altanti, kama alivyoniambia mama yako, mpigie huyo mume wako simu aje hapa. Mpigie simu. Mtoto wa siku hizi bwana. Ulikuwa unaishi wapi kuzaire wewe? Ah. Wai, mpigie simu, mpigie simu aje hapa. Mpigie simu, fanya haraka. Eh?
Halo, Alex uko wapi? Nakuomba uje nyumbani sasa hivi please. Kuna tatizo, wewe njoo tutakuwa kujulia huko. Okay, bye.
Unaona sasa? Tuko wapi leo? Hivyo ulikuwa unamfunza mtoto nini? Eh? Ulikuwa nayaongelea haya mambo kila siku. Leo tuko wapi?
Shikamoo.
Shikamoo.
Karibuni.
Asante.
Shikamoo. Eh? Tantine, Alex ni nani kati yao watatu?
Alex ndio yule pale.
Wapi? Onyesha vizuri.
Ndio yule pale mwisho.
Huyu hapa ndo Alex.
Ndio.
Wewe ndo Alex.
Ndio.
Wewe ndo Alex.
Ndio.
Unamfahamu Tantine?
Ya, namfahamu. Namfahamu.
Unamfahamu eh?
Ndio.
Ah. Kwa taarifa yako sasa hivi Tantine yupo mimba.
Tantine, mimi na wapi?
Tantine yuko mimba yako na kwa sasa hivi Tantine ni mke wako.
Tantine, mimi na wewe wapi Tantine? Wewe umeniambia kwamba wazazi wako wanasema kwamba ujitafutie maisha. Tantine, unajua mimi sikuwa nakupenda wala sikuwa nakuhitaji maishani mwangu. Bali tulikuwa tunasaidiana tu. Mimi nilikuwa nakusaidia tu Tantine. Kwanza mimi sikuhitaji. Mimi sitaki uniharibishie maisha yangu wala masomo yangu Tantine. Sikupendi.
Umeniahidi hautoniumiza, umeniahidi utanipa furaha milele. Hivyo unamaanisha nini kukuya kunikana mbele ya wazazi wangu?
Nasema hivi Tantine, huyu mtoto sio wa kwangu. Mimi bado sijaruhusiwa nyumbani kwetu kuoa. Na kama mtoto wewe utamzaa ni mtoto wako, si mtoto wangu. Mimi nakataa mimba sio ya kwangu Tantine.
Alex, usiseme hivyo, unamaanisha mimi nitabeba wapi mimi?
Kama mlivyoona hapo mabinti wanavyofanya. Unakuta na hata wazazi nao wanachangia, wana mchango mkubwa wa kupotosha watoto ndani ya nyumba. Kwa sababu kama wewe mzazi mtoto anapokuomba baba nakosa pesa za kununua mafuta, wewe unamwambia wewe sasa hivi ulishakuwa na miaka 16 na mimi nahitaji sasa nikuwe na kula venye unaniletea. Huyo mtoto unampa mafunzo gani? Haujampa pesa za mtaji? Huyo mtoto hajafanya biashara vyovyote, hana kazi, bado mwanafunzi. Lakini anapokuambia mimi nakosa, nahitaji mafuta ya kujipaka, sina pesa kununua mafuta, unamwambia sasa hivi ushakuwa na miaka 16 na sasa na mimi nikule. Unategemea nini kwenye mtoto wako? Na bado yeye ni mwanafunzi. Unataka nini? Wazazi kama wazazi, tutambue na sisi tuna mchango mkubwa katika familia zetu, katika watoto zetu. Unapomwambia mtoto sasa hivi ushakomaa, unachangia na wewe kumpa mtoto mawazo yengine ambao bado alikuwa hana. Labda alikuwa anapenda asome. Unamwambia ushaeneza miaka 16, yaani unamwambia ushakomaa, jitafutie. Unapotereza tu kidogo, ujue kwamba kwenye familia kuna mambo mengine ambayo itakwenda kutereza kwa sababu wewe ni nguzo ya familia. Sasa tunawakaribisha katika kipindi cha ushauri, tushauriane tu kidogo kwa sababu ushauri nao unatuhimiza kushauriana. Hata mtu anapokwenda kutereza kidogo, akipewa ushauri na kushika ule ushauri, anaweza kuikaa kwenye njia ambayo inatakiwa. Unapokuta kwenye familia, kwenye watoto, baba na mama kuna mchakato kubwa kuchangia watoto wasome. Lakini kiajabu unakuta mtoto mwanaume akisoma, baba anapewa nguvu. Baba yake ya yule alisomesha mtoto kabisa, alifanya nguvu. Lakini hautasikia kwamba mama yake ya yule alifanya nguvu. Wa baba mnazidi kuturudisha sisi wa mama nyuma. Na sisi tuna mchango kubwa katika familia. Mtoto anaposoma tupongeze familia ya mama fulani imefanya nguvu, watoto zao wamesoma. Lakini utasikia tu jina la baba tu, fulani amesomesha mtoto. Mimi mama umeniacha wapi? Kwani mimi sina kazi?
Na sisi mtitie katika familia tunafanya kazi katika watoto zetu. Tunaposomesha watoto mimi na mume wangu, mtupongeze. Pongeza mme, pongeza mke, mlifanya kazi. Sio mtu mmoja tu baba fulani alifanya kazi. Mnatubagua sana wa baba. Kwa sababu hata huyo mume wangu hawezi chochote bila mimi kumuunga mkono. Lakini mnazidi kutubagua tu, wanawake chini, wanawake chini. Sio vizuri. Tunafanya kazi. Mtoto mwanaume anasoma, mimi mke, mimi baba na mama tunakaa chini mtoto asome. Mtoto mwanamke anasoma, tunakaa chini watoto wetu wasome. Lakini anapomaliza hapo, atakayepewa pongezi ni baba tu, mama wala. Kwa nini mnafanya hivyo? Sio vizuri. Mzidi kutupongeza na sisi wa mama, akina mama, ili tupate nguvu, tupate moyo wa kuwapa hata wengine. Na wewe mtoto, kama wewe binti, unaanza kuambiliwa kwamba mtoto hausikii, ujue umeshapotea. Kwa sababu mama anapochukua ujauzito, akuchukua ujauzito kwa sababu akuzae, uambiliwe kwamba mtoto hasikii, amekuzaa kwa malengo mazuri ili na wewe upate kuwa familia bora hapo kesho. Anapozeeka ajui kwamba mimi uzee wangu hatakuwa na shida kwa sababu nimezaa watoto zangu na wamekuwa kwenye mstari mzuri na watanilea vizuri kwenye uzee wangu. Lakini unapokuwa binti unaambiliwa kwamba yule ni masikio popo asikiage, ni ole kwako. Na ndio maana majanga sasa hivi natukuta kusikia wazazi. Mimba zinakuwa mingi sana zenye hazina wa baba. Unakuta na beba mimba ajua hata mwenye alimbebesha mimba ni nani. Hizo zote ni njia za kutokusikia wazazi. Kwa sababu nyewe binti sasa hivi mzazi anapokuambia anamwambia, ah, yalishapita hayo mama. Nyie si wa zamani, nyie si wa zamani. Hii ni fashion sasa, hakuna fashion ya hivyo, unapotea. Na ukiingia kwamba hii ni fashion, hauwezi ukasoma kwa sababu utakuta wengine walio mbele yako kwenye fashion watakuingiza kwenye fashion vizuri vizuri. Lakini unaposikia wazazi wako wanakupa mashauri, mama fanya hivi. Hasa watoto zetu wanawake, someni ukaendeleze taifa letu. Maana tunazaa, tunategemea kwenye watoto zetu ambao tunaozaa. Kutatoka viongozi, kutatoka manesi, kutatoka walimu. Na hayo yote bila kusoma hauwezi chochote. Someni wadada zetu, someni wadogo zetu, mkajenge taifa letu. Huyo anayekuambia aseme mtoto mwanamke asome, mwambie wewe ndiye mjinga kabisa kabisa. Umwambie wewe, ikiwa ni baba mwambie baba wewe bado mjinga. Sasa hivi uniambie mimi mtoto mwanamke sifai kusoma kwa nini? Na wakati wanawake sasa hivi wanaendeleza nchi, wanakuwa ma president kwa ajili walisoma. Kwa nini unaambia mtoto mwanamke hapaswi kusoma? Akikwambia kwamba ndio mila na desturi, mwambie hiyo mila na desturi haiko sahihi. Kwa sababu ikiwa wengi wanachukua hiyo mila na desturi ni kwa sababu labda walikosa pesa za kusomesha watoto, ndio anakuwa kukwambia kwamba ni mila na desturi. Hilo mtu anayekwambia hivyo achana naye. Soma dada yangu, soma mdogo yangu, ukaendeleza maisha yako. Kuna kijana atakwambia mimi hata nikikuoa utaendeleza tu masomo. Hata ukizaa watoto watatu utasoma tu, nakupenda sana, I love you so much. Na napenda ukuwe mama watoto wangu. Ujua anakudanganya. Huyo kijana anakudanganya. Kwa wanawake 100, mwanaume anayesomesha mwanamke ndani ya nyumba ashakuwa na watoto wanaweza kuonekana wawili au watatu. Kwa sababu unapokuwa na mtoto, ukisema kwamba nitakuwa na mtoto na wako mtaendeleza masomo, yaani vitu viwili vyenye mchakato tena tofauti. Ukishakuwa na mtoto inakuwa kama ni unaangaza ingine kazi yenye kuwa tofauti na masomo. Kwa sababu tambua ni mwanafunzi, unahitaji ujifunze, unahitaji ujue leo nilifunzwa nini na nitafanya nini ili niendeleze elimu yangu. Na unapokuwa na mtoto unajua kwamba mtoto pambazi ziliisha, unga wa kukorogea mtoto uje umeisha, mtoto anaumwa, anafaa aende kwa hospitali, na hiyo yote ni majukumu yako wewe mwanamke.
Anapokuambia hata ukizaa nitakusomesha, umwambie kwamba unanidanganya. Ikiwa napenda mimi nisome, niache nisome na wewe usome, tutakapomaliza masomo tutaoana. Lakini ukiona kwamba kudanganya, I love you so much my baby, my dear, hata nikikuoa utasoma. Ukichukuana na hiyo akili, ujue ni akili mbaya, utajangamiza bure. Ikiwa imeisha nia ile umri, unaona mimi masomo nimeshamaliza na nahitaji sasa kuolewa, olewa. Lakini ukiona mimi bado ni mwanafunzi, achana na hiyo I love you so much, hata ukisoma hata ukizaa utasoma, achana nayo kwa sababu anakudanganya. Na nyinyi wa vijana wetu, kama mlivyoona hapo wa vijana walivyocheza kwa hiyo movie, jinsi vijana wanavyofanya. Unakuta kijana huku bado anapenda kusoma, bado hajaruhusiwa na wazazi wake kuoa, lakini huku anaikalia kudanganya mabinti. Anaikalia yule, simpendi kumuoa lakini nitamdanganya tu, basi ni binti wa kuoa yule. Ujue huyo kijana ni mbaya. Wewe unayefanya hivyo ni mbaya sana, na upendi taifa letu liendelee. Kwa sababu hivyo wewe unavyopenda kusoma, kwa nini usipendi huyo unayopenda kumharibishia maisha, unayopenda kumdanganya? Hata na wewe kijana unaweza kumpa mawazo kusema, dada yangu, mimi nakupenda, lakini nahitaji mbele kwanza usome. Ukisoma ukimaliza masomo, hakika nitakuoa. Kwa nini usifanye hivyo? Lakini unapenda umdanganye, umharibishie maisha. Kuna saa utambebesha mimba baadaye, kama walivyotuonesha huko vijana, anambebesha binti mimba, baadaye huko anamkataa kwamba hiyo mimba sio ya kwangu na sikupendi. Mimi bado baba yangu hajaniruhusu nioe, mie bado mwanafunzi. Ulitegemea nini kwa huyo binti? Ulifikiria nini kaka yangu kumharibishia kama vile dada yako, ndugu yako, rafiki yako, umharibishie maisha na huku wewe haumpendi? Vijana wetu mkae angalisho. Vijana wetu mkae angalisho. Kwa sababu tunapenda nyie wote watoto zetu muendeleze maisha ili na sisi huko mbele tukapate nguvu. Achana nayo kuharibishia mtu mwingine maisha, ya kwamba nitamdanganya tu, ya kwamba nitamuonyesha. Hata mpe maarifa na yeye kabla unaona bado hajarefuka huyo dada, huyo binti. Mwambie binti, mimi nakupenda lakini mimi bado mwanafunzi, baba hajaniruhusu, mama hajaniruhusu, lakini bado uendeleze masomo. Tutakapomaliza masomo tutakaa pamoja na tutaoana, tutafika mbele za wazazi watutambue na tutaoa, kuliko kumdanganya, kuliko kumharibishia masomo.
Sisi wa vijana tunasamanisha sana elimu yetu kuliko madada ambao tunaenda kuwatongoza na tunawadanganya kwa vitu vingi na tunakosa kutimiza vitu ambavyo tumewadanganya. Kumbuka madada nao wana haki ya kusoma, wana haki ya kila kitu. Subiri kwanza amalize shule, kisha muendane na hayo mambo mengine baadaye. Na mkumbuke kwamba ulimwengu huu bila wamama au wadada hauwezi ukaenda kadiri unavyokwenda kwa sasa. Kumbuka kama nchi zingine ambazo zimeendelea, maulaya nini, wana mawazo pamoja na wanatumia mawazo yao pamoja na wamama. Na kwa hiyo naweza nikawashauri vijana wenzangu muache tabia kama ya kwangu, kwa sababu mmeona video na huyo kijana aliofanya hivyo ni kijana mwenzangu. So muache tabia kama hiyo ili tuelimike sote. Tukielimika sote, nchi zetu zitakuwa vizuri na familia zetu zitakuwa fresh kabisa. Tuachane na mambo kama hayo na tuwe tunamsikiliza mama huyu kila siku. Atatuelimisha sana na tutaelimika kadiri anavyotuelimisha. Nashukuru sana kwa hiyo.
Akina mama, usizidi kubaki nyuma, maana tunasemaga semaga eke eke heke haijenge kitu.
Tunahitaji maoni yako, tuendeleze familia zetu, tusizidi kubaki nyuma. Tazama wenzetu wanaendelea, kwa nini sisi tubaki hivi kisi tulivyo? Akina mama, amkeni, tukafunza watoto zetu, ndoa zetu pia, hata vijana wetu, maana majanga yanakuwa mengi. Asante sana, tunazidi kukaribisha, uzidi kuangalia ushauri utakaokuja, unazidi kusonga mbele. Na wewe pia ukizidi kutuunga mkono, tutaendeleza vizuri sana. Naitwa Bingi Balanga, naishi hapa Manchester. Asante sana na Mungu awabariki.